Shetani amepiga maisha yao, inawezekana adui shetani ameshambulia familia zao, ni kwa sababu tu walitoa nafasi kwa adui. Leo wanafunga mlango huo. Baba, simama pamoja nao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inafunga hiyo milango, hiyo milango tunafunga katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu hawa, wanarudi, wanarudi, wako tayari kukutumikia, wako tayari kukutumikia, wako tayari kufanya kazi yako, wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Vijana hawa wako tayari, mabinti hawa wako tayari, wamama hawa wako tayari. Ee Yesu Kristo, ee Yesu Kristo, wako watu huko ambao spidi yao imepungua ya utumishi. Inawezekana kwa ajili ya maneno, inawezekana wameumizwa mioyo yao, wamefika mahali wakaacha, wamefika mahali wakakata tamaa. Leo hii wanahitaji kuanza kwa upya. Kwa jina la Yesu wasaidie. Neema yako iwe pamoja nao, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui shetani achie maisha ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa naikataa kwa jina la Yesu. Adui shetani umeshindwa kwa jina Yesu Kristo. Bwana, simama na watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Wanapokutumikia, simama pamoja nao. Wanapokutumikia, simama pamoja nao. Wanapokutumikia, simama pamoja nao. Neema yako iwe pamoja nao. Wanapokutumikia, simama pamoja nao. Wanapokutumikia, simama pamoja nao katika jina la Yesu. Simama pamoja nao wanapoifanya kazi yako, simama pamoja nao wanapoifanya kazi yako, simama pamoja nao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akutetee, Bwana asimame upande wako. Rudi kwenye madhabahu ya Bwana, rudi kwenye madhabahu ya Bwana, tumikia Bwana, tumikia Bwana, tumikie Bwana. Usiache kutumika, usiache kutumika, usiache kutumika. Bwana weke mzigo wa utumishi ndani yako. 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 Bwana weke mzigo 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 wa utumishi ndani yako, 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 mzigo wa utumishi ndani yako. Bwana weke mzigo wa utumishi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana weke mzigo wa utumishi ndani yako. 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 Bwana weke mzigo wa utumishi. Bwana aweke mzigo wa utumishi ndani yako. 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 Mzigo wa kumtumikia Bwana, mzigo wa kumtumikia Bwana, mzigo wa kumtumikia Bwana, ile shauku, shauku ya ndani. Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake. Bwana aweke mzigo kwa ajili ya utumishi katika jina la Yesu. Bwana aweke mzigo ndani yako. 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 Bwana aweke mzigo ndani yako.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Riko sekatayama, riko sekatayama, riko sekatayama, katika jina la Yesu Kristo. Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke utumishi kwa jina la Yesu.
Aya, roho hiyo ya mauti ninaifukuza kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hana nafasi shetani juu ya maisha yako.
Bwana aweke mzigo, aweke utumishi katika jina la Yesu.
Bwana akulinde, akupiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya kukata tamaa imeshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani umeshindwa. Bwana aweke mzigo ndani yako.
Bwana aweke mzigo ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Mzigo wa utumishi ndani yako kwa jina la Yesu.
Mzigo wa utumishi ndani yako.
Bwana mzigo ndani yako.
Bwana aweke mzigo wa utumishi ndani yako kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako.
Bwana aweke mzigo ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke mzigo ndani yako.
Bwana aweke mzigo ndani yako katika jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako.
Roho ya kukata tamaa imeshindwa kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Usikate tamaa wala usiache.
Yesu, weka mzigo ndani ya mama huyu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Bwana aweke mzigo ndani yako. Roho ya kukata tamaa shindwa kwa jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa na ikataa.
Roho ya kuchoka shindwe kwa jina la Yesu.
Bwana akutie nguvu, utoke hapa kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tiwe nguvu na Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu awe kiongozi.
Mzigo kwa ajili ya kazi ya Bwana, mzigo kwa ajili ya utumishi huu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, kwa jina la Yesu. Mzigo, Bwana aweke mzigo kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana isipungue kwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo. Neema yako Yesu isipungue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana aweke mzigo ndani yako, aweke mzigo ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana aweke mzigo ndani yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo ndani yako, mzigo wa kumtumikia Bwana. Bwana afanye mambo makubwa kwako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho chafu zimeshindwa. Bwana aweke mzigo ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa shindwa kwa jina la Yesu. Bwana aweke mzigo ndani yako kwa jina la Yesu.
Bwana aumbe utumishi, mzigo kwa ajili ya kazi yake katika jina la Yesu.
Bwana aweke utumishi kwa ajili ya kazi yake katika jina la Yesu.
Usiache kazi yake. Bwana akutie nguvu kipekee sana kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, saidie mama huyu.
Bwana akutie nguvu, mzigo wa kazi ya Bwana uwe juu yako.
Bwana aweke mzigo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana aweke kwa ajili ya kazi yake. Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka, shindwa kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Inuka sasa ukamtumikie Bwana kwa nguvu zako zote.
Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu.
Inuka sasa ukamtumikie Bwana kwa nguvu zako zote katika jina la Yesu Kristo.
Bwana aweke mzigo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Upako wa Bwana uende pamoja na wewe, usiache kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Usikate tamaa, usichoke njiani, tiwa nguvu na Bwana, tie nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana aweke mzigo, mzigo kwa ajili ya kazi yake, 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 mzigo kwa ajili ya kazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Tie nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi.
Saidia mama huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana aweke mzigo ndani yako. Roho ya kuchoka shindwa kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake. Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi yake, mzigo kwa ajili ya utumishi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana aweke mzigo kwa ajili ya kazi kwa jina la Yesu.
2026 ukawe ni mwendo ambao utakuwa ni wa kumfurahisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi Yesu Kristo. Kuna mtu anataka kuokoka, na kama kuna mwingine anataka kuokoka, njoo. Funika macho, nyosha mikono yako, niombe pamoja nawe. Sema, e Yesu Kristo, nakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unipe kushinda dhambi sasa kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, namleta binti huyu mikononi mwako. Ameamua kwa hiari yake mwenyewe kukufuata wewe. Naomba Mungu, katika maisha ya mapya ya wokovu, uanze pamoja naye, utembee pamoja naye.
Aone kushinda siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu nyosha mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, na wabariki watu hawa. Mkono wako wa baraka ukapate kuwalinda na kuwatunza. Neema yako Mungu isipungue katika maisha yao. Asante kwa sababu Bwana umerejesha mzigo kwa ajili ya kazi yako. Nasi tunaenda kukutumikia kwa bidii. Uwabariki watu hawa katika jina takatifu la Yesu. Amen. Nikuombe ibada ya jioni. Tutakuwa na fundisho kwa muda mfupi, tutakuwa na muda wa maombi kwa wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Mungu atatusaidia ibada pia ya jioni. Mungu awabariki, asante sana.
Amen. Ongeza.